Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bi ni'mati al-imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairi nnas Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi albararatul kiram wattabi'ina wa tabi'i tabi'ihim biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, kwanza Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Geita, Sheikh Kabanju, huyu ni mtu ananichemsha sana kule. Kuna grupu la mashekhe wa mikoa huko, ana maswali magumu sana huyu. Asante sana Sheikh kwa kuja kumlewaza shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma, faqihi wetu Sheikh Dabasi wa taasisi yetu ya Iswati. Nimeona na viongozi wengine wapo hapa, na ninyi humo humo mnabebwa na faqihi, mnabeba Iswati, na yuko mwingine hapa rafiki yangu, na yeye ni shehe wa mkoa. Sasa sijui wewe ni shehe, rafiki yangu Sheikh Hamisi Bioko, ila kiniona sasa mimi ndio shehe wa mkoa vile vile. Na mimi nasema sawa bwana shehe wa mkoa, lakini shehe wa mkoa M yako ndogo, M yangu kubwa, au sio? Hata rais, kuna rais mwenye ara kubwa na ara ndogo. Samia ara yake kubwa, au sio? Na yule wa TFF nini jina lake? Karai. Karia. Ara yake ndogo. Yule ni rais vile vile ujue, lakini anaweza kuwa kwa ndani na urais wake ule. Sasa hivi shekhe wangu wa mkoa huwa ananichokoza chokoza kila kitu. Ni shekhe wa mkoa. Haya bwana, lakini uangalie makucha yangu wakati mwingine marefu. Sheikh Hamisi Bioko, asante sana rafiki yangu, tunatambua kuwepo kwako na viongozi wetu waliotoka Mwanza na mikoa ya jirani kwa ajili ya kuja kumzika mke wa shekhe wetu Hassan bin Musa. Mashekhe wa hapa mjini naona karibu wote wapo, kata zetu tumewaona, hata baadhi ya wilaya. Wageni wetu, Mheshimiwa Kasisi wa kanisa la inaitwaje? Pentekosti Motomoto. Pentekosti Motomoto. Anikumbusha wakati fulani nilikuwa nafanya kazi za kuwaingiza kwenye kampeni siasa. Basi mtu mmoja mpya akaingia kwenye siasa, akasimama kwenye mkutano akasema moto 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 moto. Hey, utaunguza watu. Moto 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 tena. Sema tu chama chako alafu zungumza na watu. Karibu sana Baba Askofu. Tunafurahi sana kwamba unaonyesha ule utu na upendo. Wewe kiongozi wa dini tena Ni dini ambayo ni upinzani na Uislamu. Lakini umekuja kushiriki katika tukio muhimu la Kiislamu la kiongozi wa dini ya Kiislamu. Ni mfano mkubwa wa kuigwa. Asante sana, karibu sana. Na sisi tumepewa mafundisho ya kuheshimu dini za watu wengine. Ni dini haya wanasema hawa mashehe sio ya uongo, maneno ya kweli. Karibu sana Kigoma, na ukirudi urudi salama. Na wazee wangu wengine wote, mzee Mikidadi, wajumbe wa baraza la mashehe wa mkoa wetu wa Kigoma, na waona. Niseme tena asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimwambie ndugu yetu Bwana Zako Nzuki, karibu kwenye udugu safi, lakini na declare interest mbili. Hauwezi kuwa alhaji mpaka uende Maka. Kwa hiyo hilo hauwezi ukaitwa hivyo. Yaani kwenda Maka sio usafiri tu kwenda, kuna mambo fulani fulani lazima uyafanye. Ukienda kule kuna mambo, fanya hili, fanya hili, fanya hili, ndio unakuwa. Kuna mengine kama hukufanya hauwezi kuwa alhaji. Umeenda Maka hukwenda Arafa, sio alhaji. Umeenda tu kutembea tembea kule nani, kuna mambo lazima uyafanye. Hauwezi kuwa shekhe pia vile vile. Shekhe wewe na ilmu kidogo bana, hata kama lazima hiyo kidogo na vitu vitu kidogo, labda wewe shekhe wa utu uzima. Sasa subiri hiyo mpaka umri kidogo uende. Mtoto akupa hiyo sifa ya kuwa shekhe. Lakini tumefurahi sana kuwa ni mtoto wetu hapa, kwa sababu huyu Sheikh Hassan ni mtoto wa hapa, ni mtoto wa hapa. Kwa hiyo na wewe umeunga naye udugu, kwa hiyo ni mtoto wetu hapa. Karibu sana. Nitaka kulisema wazi. Lakini la pili ambalo nataka niliseme, muda umekwenda kidogo, na nyinyi najua mmechoka, wengine wamefunga, wengine wana njaa hawajala, na kuna msiba baada ya asiri, tunataka tukazike tena. Lakini mimi najua nisiposema hapa itakuwa tena zogo, angalau niseme kidogo. Na maneno yangu mimi ni namwambia Sheikh Hassan, nadhani huko ndani aliyoko anasikia kwamba yupo kwamba bwana, leo tunamaliza siku tatu kufanya dua ya mke wako, lakini pamoja na dua zote tunazoziomba kumwombea mke wako, tunakuombea na wewe uishi vizuri, kwamba hili tukio ambalo limekukuta kubwa kidogo na gumu. Mtu mmoja anaitwa Amr ibn Harb, alipoambiwa kwake, alipopewa taarifa kwamba asbir, kwa kaambiwa watu kama watatu, asbir inna ibnaka fulani istushhida, furahi bwana, ndugu yako mwanao fulani amekufa shahidi, kauliwa. Anaendelea kufanya kazi zake. Sasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, albaqa'u lillah. Akaambiwa tena kaka yako amekwenda, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sahaba wa Mtume wakamwambia isbir wahtasib inna zawjatuka qad tawaffa wastushhida, mume wako ameuawa na amekufa shahidi. Mkeo, zawjatuka, mkeo. Akasema wa harbahu wa harbahu, oh, vita ilivyo mbaya, amepeleka na mke tena inapeleka mpaka mke. Ni gumu kweli swala la kufiwa na mke. Na wewe ni shekhe, unajua ushasoma namna ambavyo wanalipwa wenye kusubiri katika matukio ya namna hii. Mimi kwa niaba ya wenzangu mashekhe wote hapa na wengine, Tunakuombea kheri kwenye maisha yanayoendelea, sababu haya maisha lazima yaendelee. Umepigwa tukio ukasimama imara, unavuka, unatoka pale ukiwa shujaa. Kwenda kuangalia tu utakwenda hovyo, unajua shekhe amekwenda pembeni. Kuna wengine akipata tukio kubwa kama hilo atagombana mpaka na ndugu zake kwa dhana za kishirikina kwamba labda kauliwa. Sasa tunakuona umesimama vizuri, simama hivyo, usipende nikuone tena umeanza kuwa mbetembete. Safari fulani hivi Mtume kamuona mtu akaenda kumtembelea mgonjwa, anaenda kumuona mgonjwa, lakini anaumwa sana, anaumwa kiasi kwamba yeye mwenyewe kajikatia tamaa. Unajua kuna maradhi mengine unaweza ukawa nayo, lakini ukawa na matumaini kwamba hapa mimi nitatoboa. Lakini kuna maradhi mengine ukiwa nayo unacheki, wapi hapa hii ngoma imetoka. Sasa kamwangalia yule Mtume akamuuliza, madha kunta tad'u, we ulikuwa unaomba dua gani? Sababu hizi dua tunazoombaomba hizi dua huwa zinasikiwa na wakati mwingine huwa zinajibiwa. Mbona unaumwa sana wewe? Tatizo lako nini? Shida nini imekukuta? Unaumwa. Unakwenda kumwona mtu anaumwa mpaka na wewe unapata uoga. Unamwomba Mungu, ya Rabbi, isikute hii shida ya huyu bwana, kwa jinsi alivyopigwa na zohari ya maradhi, mawazo, kajikatia tamaa, na sasa mimi bora nife tu. Na mtu anambia wewe nyumbani uko unaomba nini? Akasema, ya Rasulullah, mimi kuntu aqul, nilikuwa nasema Allahumma, yule anamwambia Mtume, mimi nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu, in kunta turidu an tu'adhibani fil akhirah, Mungu kama unataka kuniadhibu akhira, inawezekana, mimi sijui, fa'ajil adhabi fil hayati dunya, adhabu yangu bwana wewe ilete haraka hapa hapa duniani, ni mwenzangu hapa hapa, shida na nini ziishe, lakini adhabu za hapa ni ngumu, wewe utaziweza adhabu za hapa? Akikuletea Mwenyezi Mungu kwamba hii adhabu nakuletea imetoka motoni ndio nakupa wewe, wewe utastahimili hapo? Adhabu za motoni ngumu. Huko unaambiwa maji yenyewe ya kunywa, ukisogeza glasi hapa yashwi bihi alwujuh, yaani ukichukua ile glasi namna ilivyochemka yale maji, sura inamwaika, inabenyeka kwa ukali wa ule mvuke. Wewe utaweza kuja hapo? Kule adhabu ni mutawalia, hazibat kullama nudijat juluduhum badalna juludan ghaira, zile kila zile ngozi zikishaiva zinaletwa zingine. Adhabu watu la yuftarun, hawapumzishwi. Wewe unamwambia Mungu ana mimi bwana, niadhibu zangu hapa hapa, nikienda huko iwe safi. Wewe uadhibiwe hapa hapa, utaweza? Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hala qulta, na wewe huwezi hayo mambo make kamkuta mtu amekaa kama furushi, mtu kaumwa amekaa kwenye kachumba kagiza, kakunjwa pembeni, hali mbaya, anaoza, ananuka uvundo, ni kama umeingia kwa mgonjwa wa sukari mwenye madonda. Kile shuka ikifunua hivi inapumua hewa ya mnuko. Unaona watu wanakimbia chumba, mbona umeacha mgonjwa peke yake? Kwa sababu mzee akukaliki huko. Sasa kukaliki kwa nini? Mnuko mkubwa. Wanataka hapa duniani utaweza haya mambo? Mtume sasa anamwambia, hala qulta rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Si useme tu rabbana atina fi dunya hasana, Bwana wangu Mwenyezi Mungu tupe hapa duniani hasanatan, mambo mazuri. Usikatekate tamaa, umekaa pale, mimi ndo nakufa. Utakufa kweli? Unakaa unajitisha mwenyewe. Wewe subiri kadhaa ya Mwenyezi Mungu.
Mwambie tu Mungu atina fi dunya hasana. Na iko hadithi nyingine kaisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatamanniyanna ahadakum almaut lidurrin asaba in kana la budda falyaqul allahumma ahyini ma kana hayatu khairun li. Astamanie mtu kufa kwa sababu ya shida zilizomfikia. Umeumwa mpaka unakata tamaa, sasa mimi bora nife zangu tu. Mimi nafiwa na mke wangu, mambo gani? Bora wake wengine wapo. Ni kawaida tu. Unaweza ukafa leo mke wako leo, kesho ukaja humu akafa mwingine tena humu humu. Hapa kuna mtaa fulani zamani nakumbuka tulikuja kuzika hapa sisi. Tumetoka kumzika yule kwa tucheza mpira yule kijana cha nani? Sheikh Mshindo. Mshindo Alikufa. Alikufa mke wake. Kwenda kuzika tunarudi kafa tena mwingine humo humo. Kwenda kuzika tena tena. Karudi tena tukachukua, watu wakakimbia nyumba. Inanikumbusha habari ya mzee Msesa, anasema alikuwa amelazwa Muhimbili kule amelala, alafu amekaa hivi, unajua Muhimbili hospitali kubwa, akafa mtu hapo. Akafa mwingine kule. Akafa mwingine kule. Wanatoa mtu, vipi amekufa? Akafa mwingine nyuma, kitanda chake cha nyuma. Akachukua mtu wake akasema huyu Israeli yuko humu. Mimi sikai humu. Mimi sikai humu. Akatoka akaenda kwa kafili ile mbali naye huko. Ainama takunu yudrikukumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Huwezi ukakimbia mauti. Sasa ukipata hiyo zoro Mwenyezi Mungu, mimi sitaki kugombana na wewe, nakuomba mimi, ukiona kuishi kwangu ni bora, jalie niishi. Kama unaweza kuishi ukawa mtu swalih mzuri ambaye unafanya mambo ya kheri, unasali, unafunga na mambo kama haya mengine, unafahamu Mungu akupa umri, si sawa? Hey. Na mwambie ni uwe kama unaona kubakia kuwa hai na hai, kwa sababu unaweza ukabakia hapa ukaendelea kuchuma dhambi. Ya nini sasa uendelee kuwa na madhambi umeyabeba humu katika hii dunia ambayo kwa muda wote ni mzigo mzito. Kuna madhambi ya kila hatua umepitia, na dhambi moja inatosha kukutia motoni milele. Waman yaktasib khati'atun au hata bihi khati'atahu, mtu yeyote atakayechuma, yani ataka dhambi moja au akafa ilhali hakutubu, bado yale madhambi yake yanayo huyo, fannaru jahannama maw'iduhu. Moja tu. Sasa utaweza Mungu bwana, mimi kama unaona yako mengi ni uwe. Omba katika sura hiyo kwa Mwenyezi Mungu, nipe uhai na unipe kheri hapa duniani. Kwa hiyo mafundisho ya Mtume uishi nayo na wewe. Mwambie Mwenyezi Mungu, bwana Mungu, wewe ushamuoa mke wangu sawa tu. Tena sema safi. Unafurahi. Sasa mwambie tu atina fi dunya hasana. Tupe hapa duniani mazuri. Wa fil akhirah, na huko akhira pia tupe mazuri. Waqina adhaban nar. Na mwambie Mwenyezi Mungu, nakuomba pia sisi utuhifadhi na kutulinda na adhabu ya moto. Unajaribu kurudia kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vyovyote ilivyo, wewe ulipomoa mkeo ulijua kwamba siku moja mtawachana, au ulikuwa unajua mtakufa siku moja? Labda kama mnafanya biashara ya maboti wote, alafu itokee boti lote limeabuzama siku hiyo, ndio mtakufa. Lakini unaweza msife wote ukafa wewe mjina kabaki. Na hata mkifa basi itakuwa ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini uko unajua kwamba siku moja jamaa atakuwa hayupo au mimi sipo. Na wake zetu waga wanauliza, mimi nikifa utaoa? So au nyinyi mjaulizwa? Shida basi. Wewe hujaulizwa hiyo swali. Wala tuulizaga wake zetu, nikifa utaoa? Anambia ukifa nitalia sana na mimi nitakosha. Mama Aisha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Itakuwaje nikifa mimi? Akasema la aghsilannaki, kwanza mtakuosha mimi mwenyewe, nitakuosha vizuri, nikakusafisha kidogo kabisa, uwe safi yako. Yaani anapania kwamba wewe ukifa nitaanza mimi kuosha. Na wenyewe ni hivyo hivyo. Sio wakati mwingine uoga anasema mimi nipe sumu yangu kabisa. Sasa nitakupa sumu hata mimi mwenyewe sijafa. Si mpaka kwanza na mimi nife ndio nitaweza nikakupa hiyo sumu. Kwa hiyo wewe unajua kwamba na yeye alikuwa anajua kwamba unaweza kufa wewe kwanza, lakini yeye kafa kwanza. Sasa wewe ubakie katika utaratibu kwamba yule ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, aende zake uko salama. Wewe kazi yako kumpelekea dua tu, kila ukikaa unampelekea dua tu, unampelekea dua, na wewe unasimama vizuri kwamba Allahumma anta ikhtasatni bihadhihi almusiba, Mwenyezi Mungu wewe ndio umenipa hili tatizo hili, msiba umenipa wewe, fajirni minha, nipe malipo katika huu msiba, wabdilni khaira minha, na ubadilishie bora ilicho kuliko hicho. Tunatuambia alikuwa ni mama mzuri, mwema, mzuri, nyewe mwezi kujua uzuri wake, alikuwa anajua mume wake. Wewe unajua uzuri wa mke wako, unajuaje sasa? Uzuri alikuwa anajua mume wake mwenyewe. Yeye mnasema tu kwamba huyu alikuwa mtu mwema, kwa ni mtu mwema, anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shekhe alikuwa amepata mwanamke mwema, kwa sababu ni mwanamke alikuwa anamtii, na shekhe akimtazama anaburudika, anaona mashaallah, nimepata hurlain. Sasa kanyang'anywa kop, amekwenda kufichwa kwenye tabaka hizi za ardhi. Kwa hiyo mimi na saa zangu leo, dua yako ndio hii, si dua katupa Mtume. Usije katika kula wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa ma lahu fil akhirati min halaq. Akhira hauna kitu hata kidogo. Sisi tunajua wewe ni shekhe, unafundisha, unafanya kazi za dini, unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya ni mambo yote yanatufanya sisi tubakie kuamini kwamba utasimama sawa sawa katika hili tatizo, na hapana kuchanganyika changanyika na watu. Mtume alipokufa Hamza alikaa siku tatu, wa alhuznu bayina ala wajhihi, ile sura ya huzuni huzuni ilikuwa inaonyesha katika sura yake kwamba kuna kitu kinamsumbua, kifo cha ndugu yake. Wakaja masahaba kumchangamsha na kumtoa, tukotoka twende tukafanya haya na nini. Na nyewe watu wa Mwanza mumchanganye changanye kidogo shekhe, msimpe muda wa kukaa mwenyewe peke yake. Mwingine mkikaa hapa anajionyesha ngangari, akiingia chumbani ndio watu walivyo shekhe, anaona akilia huku nje mtamcheka, lakini wewe hata huku nje lia tu, lakini kuwa ngangari, kwa sababu unamuombea dua mke wako. Basi bwana, mimi ndugu yenu nisema ya maneno kidogo, kusema sikujitayarisha kusema leo. Siku nyingine mkiwa mnataka kusema mnaniambia na watayarishia, utasikia raha sana. Na watayarishia na wafanyia hotuba nzuri, mtafurahi sana. Lakini hotuba yangu hii leo kwa Sheikh Hassan, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na mimi nimefurahi Sheikh Msafiri, umenifurahisha wakati unazungumzia habari ya watu kulalamika kuhusu kulia. Kulia kukatazwa Sheikh, ni sawa. Ulivyosema bwana, nikasema subhanallah, huyu Sheikh mbona ameleta matatizo? Kulia tena nataka kukataza watu wasilie, kwa sababu kulia ni maumbile ya watu, Mungu kawaumba hivyo. Yaani mtu lazima ulie, huwezi kuzuia mambo yale ambayo ni ya kimaumbile, lakini ukaieleza vizuri kwamba huyu mzee atakuwa amesahau au amekosea, kwa sababu hakuna makosa ya mtu mwingine akapewa mtu mwingine, sio Qur'an inavyosema. Na ukitaka kujua usahihi wa hadithi ipeleke tu kwenye Qur'an. Ikiwa ni hadithi ya kubumba, hii si nyinyi mnajua maana ya kubumba eh? Wanajua watu Mwanza eh? Ikiwa ni hadithi ya kubumba utaiona tu inapishana na Qur'an. Ukiona tu mbona yeye ndi sawa, tia mashaka. Na mimi huwa na tabia hiyo, mtu akizungumza kitu ambacho sikioni sawa, Mwenyezi Mungu humrudishia kumbukumbu kwa kiasi kikubwa. Na mimi nimehifadhi mambo mengi, basi Huwa inakuja najaribu kuchekecha chekecha, hii sawa sio sawa, hii sawa sio sawa, mpaka nakuja sawa, hii sawa. Kwa hiyo ni sawa, lakini shekhe, usiende kulia. Tukisema kwamba sio maana, unaweza ukalia kidogo kidogo, lakini usiende kulia mpaka ikakudhoofisha afya yako, maana wewe unaumwa umwa wewe, mimi najua unajikazaga tu, unatembea tembea na hivi na hivi, lakini uko taabani, unaumwa. Pumzika, pokea ile kadara ya Mungu. Hii si kadara kakuletea Mungu. Pokea. Mtume aliuliza, maana tu nyewe watu gani? Qalu mu'minun. Sasa sisi Waislamu ya Rasulullah. Mtume akaanza, wa ma alamatu imanikum? Alama kwamba nyewe Waislamu ni? Qalu, wakasema tena, alisema Umar ibn Khattab akasema, nasbiru ala albala wa narda ala alqada. Si nasbiru ala albala, ukipata balaa mzee unasubiri. Unataka kusubiri wakati umeshindwa. Unataka kusamehe wakati una uwezo wa kudai. Ndio kusamehe gani? Unataka kulipiza kisasi, mtu kakuonea, kakupiga, sasa unataka urudishie kipigo, hauna uwezo. Ndio nasaha Mungu atanilipia. Sio kwamba Mungu atakulipia umeshindwa. Kama ulikuwa na uwezo ungempiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-afwu ma'al maqdara. Yaani wewe unamsamehe mtu lakini una uwezo wa kumlipiza. Kwa hiyo haya maneno yangu shekhe wangu ni hayo nimesema kuhusu msiba wako. Kwa msiba mkubwa kidogo, basi na sisi tupo kwa kulewaza katika muda ambao uko hapa mpaka utakaporudia kule kwako. Na hata ukikuta zile nguo zake, vitu vyake vya matumizi ya kawaida, isikusumbue kwamba ukifiwa. Mimi ukifiwa na mtoto, yaani ukifiwa na mtoto hata ukiona nguo unalia. Mimi wakati mwingine kwa naweza kubakia makaburini kwa dhana eti kwamba anaweza katoka tukaondoka naye tukarudi nyumbani. Kumbe haiwezekani, yani mambo yameisha kwisha. Kwa hiyo Sheikh, pole sana, pole sana na laasiri sasa, na tunaenda kuzika Gungu. Kuna msiba, kuna mwenzetu pia kafa jana. Sheikh, sikuja, niliwaambie Sheikh Hussein, kulikuwa kuna msiba kwa mwalimu, na yule mtu alivyokufa rafiki yangu maskini, nikawa sikuenda kwa sababu kwanza nilipata taarifa imechelewa, lakini siku hiyo hiyo akawa amekufa mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya ya Kigoma DC. Sasa itakuwaje? Ikabidi niende kule kule kazika. Siku ya pili akafa mke wa babu yangu, Mama Biloa alikuwa anakaa kwa bwana Shomari yule pale. Sikwenda kule. Siku ya tatu tena kwa shekhe. Sasa wakaniambia bwana, kesho ukija usije tunamaliza. Mkono huu. Basi bwana, shekhe, mimi nitaenda kule kidogo, alafu nitakuja hapa leo. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kulewaza. Mtanisamehe kwa sababu sikuweza kushiriki vizuri sana kama inavyotakiwa kwa sababu ya dhurufu zangu ambazo wengine wenu wengi mnazijua. Hata hivi nasema kwa sababu ni wewe tu. Mara nyingi wanasemaga vijana wetu wanasimama wanazungumza kama alivyosema kazi wako, wanasema wazuri, ukimsikia mpaka unasikia raha. Basi Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Sisi tunasomaga Isra wal Miraj pale. Jana nilikuwa nasikia raha, au walikuwa wanasoma Isra wal Miraj, kila mtoto ana kisomo chake, lakini kahifadhi kwenye kichwa. Anasema kama anazungumza tu kama utani. Sisi zamani haiwezekani, kitabu mzee unakishika. Bainama nabiyu, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, baina rajula, sisi tunakuwa kwa kina kitabu, wale wanapiga zao. Sasa kumbe sisi tulikuwa tunasoma mara mbili, unasoma kwanza kwa Kiarabu na wale wote walioko mle hawajui hata Kiarabu, lakini sisi tunapuyanga, ila huo ni mikogo yetu basha. Kwani kwa sababu kwa Kiswahili tukutuku haiwezekani. Sasa mikogo yetu kwanza unapiga kwa Kiarabu, Alafu ndo napiga sasa kwa Kiswahili. Kwa hiyo nasoma mara hizi, ukishtuka hapo saa 9. Siku hizi anasoma tu ta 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 ta. Mara moja jambo limeisha. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tumeambiwa tuwafanyie dua wenzetu ambao wamesafiri warudi salama. Kuna wengine wameondoka leo, wanarudi katika makazi yao. Sasa amesema tufanye dua ya kuwajalia warudi huko. Na mimi nadhani kwa kawaida mimi nikishasema si ndio inakuwa imeisha Sheikh. Basi ndio tunakuwa tumemaliza. Tutasoma dua ya Sheikh Al-Husari. Ya Rabbana innana da'unaka ya Allah ighfir lana ya Allah
ذنوبنا
ya Ghaffar wa'allimna
يا الله وسلمنا يا صلاة ووافقنا يا الله بما ترضى يا الله بجاه من بيته في طيبة حرام واسمه قسم من أعظم القسم وآتنا في الدنيا حسنة يا الله وارزقنا في الدنيا يا رازق الآلاء. يا ربنا يا ربنا يا سميع الدعاء رجوناك يا الله فما لنا سلام عصت جوارحنا فما لنا إيمان وقست قلوبنا فما لنا يقين. وصلى الله على محمد الأمين وآله وصحبه والتابعين له.
Mwenyezi Mungu wote waende salama na wakute hali zao salama. Na sisi Mwenyezi Mungu kila mwenye haja mkidhie na kila mwenye maradhi mponye.
Inshallah, inshallah. Basi baada ya kumaliza shughuli yetu, mwisho naona itakuwa kuna deni kubwa kama hatukutambua mchango mkubwa wa bwana mmoja anaitwa Bwana Lucas, ambaye yeye tangu Mwanza baada ya tukio hili ndio alotumwa kusimamia taratibu zote na mpaka utaratibu huu ambao tunakwenda kumalizia sasa hivi, kusema mambo ya vyakula na kadhalika na nini. Ukweli tunakushukuru sana Bwana Lucas, na Mwenyezi Mungu akubarikie, akupe umri mrefu, lakini toa yako uliyoifanya Mwenyezi Mungu atafute malipo mazuri ya kukupa. Bwana Lucas mwenyewe kama uko msimama tukuone. Iko jikoni. Okay. Maelekezo ya kuhusu chakula, Madrasa Tarbiyatul Islamia mnaitwa pale mkasaidie namna ya kuleta chakula ili kuharakisha, lakini meza kuu na hapo tunaomba tuelewane, ikizungumzwa meza kuu